Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye unayenitazama katika bara la Afrika ama bara la Amerika. Ni kwa muda mrefu tena hatujaweza kukutana katika mazingira ambayo yana uwepo ama yana mandhari kama haya yenye hali ya hewa kama unavyoisikia. Ni muda mrefu sana nimekuwa katika mzunguko wa ziara mbalimbali za utumishi, lakini pia nimekuwa katika hali ya kumuuguza mama yangu ambapo bado anaendelea na matibabu. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu tunayemwamini Kristo ya kwamba yeye ni kila kitu kwenye maisha yetu, yeye ndiye ameficha uhai wetu, yeye ndiye mwenye kuruhusu mauti tupate, yeye ndiye mwenye funguo za uzima na mauti. Kwa hiyo tunatumaini ya kwamba hata walio mahospitali, hata ndugu zako ambao ukiweka tumaini kwake Kristo kwamba yeye ndiye ameshika uhai wao, wale wanaoumwa hospitali unaouguza, mume wako ambaye anaumwa, mke wako ambaye anaumwa, watoto wako ambao wanaumwa, ya kwamba wako katika hali isiyoeleweka kwamba kesho wataamka. Sikiliza nikwambie, mwenye uwezo wa kurejesha uhai ama kuondoa uhai si mwingine, ni yule Mungu aliyeweka pumzi ya uhai katika siku ya kwanza, ambayo siku ya sita alipomuumba mwanadamu. Kwa hiyo mama yangu nimemwacha akiwa ni mgonjwa kabisa, bado hali yake haijatengemaa vyema, ikabidi kwamba nitii sauti ya Mungu. Masaa yamefika ya kwenda kuhubiri Injili hapa Dodoma, na hapo naponiona niko katika mji wa Dodoma. Ni mji ambao nililazwa kwa muda mrefu, takribani miezi 6 nikiwa ninaumwa, na nimekutana na watu mbalimbali ambao walionisubiri ili kuja kuweza kushuhudia matendo makuu ya Mungu, nikiwa natembea hivi, nikiwa ni mzima hivi, nikiwa nimevaa vizuri, nikiwa ninazungumza hivi, nikiwa nina afya njema kabisa. Kwa hiyo nimekutana na watu hapa kwa askofu mkuu wa kanisa la EAGT, askofu wa kipekee ambaye ana Mungu ndani yake. Askofu huyu ambaye Mungu amemuita katika kizazi hiki katika kanisa la EAGT, kanisa ambalo limejengwa katika misingi ya imani ya mitume, kanisa ambalo ni mwasisi wake pia katika nchi ya Tanzania ni Moses Kulola, ambaye ni mpambanaji shujaa huyu, ambaye mimi namuita ni shujaa kama miongoni mwa watu ambao tunawasoma katika historia hapa Tanzania. Hatuwezi kumsahau shujaa huyu ambaye anaitwa Moses Kulola, na ndio mwasisi ambaye alikimbiza injili miaka mingi mpaka kufa kwake. Ameendelea kuzitaja habari njema za ufalme wa Yesu Kristo, ya kwamba unakuja, ya kwamba watu watengeneze, wajiandae kwa ajili ya unyakuo, watengeneze maisha yao. Na ndivyo ilivyo hata leo. Tumempata askofu mwingine ambaye amerithi kiti hiki, ambaye naye ameendelea kukimbiza kijiti kwa kusimamia misingi ya mitume katika injili zao walivyofundishwa. Askofu Mwakipesile, nataka nikwambie kwamba ni askofu ambaye Bwana amempa neema ya kuliongoza kanisa hili ambalo ni kanisa la EAGT limejengwa katika misingi ya neno la Bwana kutokana na wasisi wake hapa Tanzania. Moses Kulola amefanya vitu vingi na shetani anajitahidi kutafuta namna ya kulivuruga kanisa hili ili kusudi labda liyumbe, lakini nataka nikwambie kanisa la EAGT limejengwa katika misingi ya neno la Mungu, neno la Mungu, kwa sababu mwasisi wake Moses Kulola amesimama katika misingi ya kufundisha injili ya kweli, injili ya toba, injili ya matengenezo, injili ya kusimama na utakatifu. Na ndivyo tunaamini kwamba halitaweza kuteteleka, kwa sababu chochote kile ambacho kinateteleka, kinapotea, kinaanguka, maana yake misingi yake ni mibovu. Lakini chochote kile kinapojengwa katika misingi imara hakiwezi kuteteleka. Kwa tumaini letu tunaamini kwamba kupitia msingi uliojengwa kwa Moses Kulola, hakika kabisa kwamba ni misingi imara katika neno la Mungu. Chochote kilichojengwa katika msingi wa neno la Mungu hakiwezi kuteteleka. Kwa hiyo nimetii sauti ya Bwana nikaja kuhubiri injili hapa kwa Askofu Mwakipesile, askofu mkuu wa makanisa ya EAGT katika nchi ya Tanzania na sehemu mbalimbali. Kwa niko hapa mpaka Jumapili, lakini nimeona ni vyema kwa sababu tunajiandaa na mkutano. Majira haya ni majira ya saa 5 za asubuhi. Kwa natamani niseme na wewe ambaye uliye katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, nalo neno moja ambalo nataka nikufundishe katika siku ya leo. Katika somo langu la siku ya leo.
Neno la Mungu nimelipa kichwa cha somo ambacho kinasema sifa tatu za kutumiwa na Mungu. Sifa tatu ili Mungu akutumie kwenye maisha yako. Yaani kwa lugha nyingine, ukiwa na hizi sifa utatumiwa na Mungu ipasavyo. Ukiwa na sifa hizi tatu ambazo nimeziorodhesha, Mungu atakutumia katika mataifa. Mungu atakufanya ufanye miujiza mikubwa. Atakufanya wewe utende mambo makubwa yenye kushangaza. Uwe imara, utafanya mambo yabadilike kwenye maisha yako. Utakaa na Mungu, utafanya vitu vizito kwenye ulimwengu ukiwa na sifa hizi. Maana yake Mungu atakutumia. Sasa kabla tujaenda kwenda kwenye kusoma, funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, Mungu wangu na Mungu wa mbingu na nchi, asante majira haya, kwa maana unaenda kutufundisha namna ambavyo Bwana tukikaa na wewe, wewe utazitazama zile sifa na utatutumia na tutafanya makubwa kama ulivyosema, yeyote atakayeniamini atafanya makubwa zaidi ya haya. Asante Mungu kwa sababu unaenda kutufundisha ili tuweze kutumika kwako katika miujiza na matendo yatokayo kwako. Asante Mfalme kwa sababu unaenda kutufundisha sawasawa na neno lako. Ninaomba machache haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika siku ya leo, kutumiwa na Mungu kukoje? Kuna sifa gani? Sifa ya kwanza ambayo nataka nikuelekeze, hii sifa ukiwa unayo lazima Mungu afanye kazi na wewe. Cha kwanza, usiwe na kiburi. Usiwe na kiburi. Usiwe na kiburi ndani yako. Kiburi kimewafanya watu wengi wasiweze kutumiwa na Mungu. Kiburi kimewafanya maelfu na maelfu wasiweze kutumiwa na Bwana. Walikuwa wana vipawa ndani ya maisha yao. Mungu alikuwa amewekeza vipawa vya kipekee. Mungu alikuwa amewekeza uombaji. Mungu alikuwa amewekeza karama za kuombea. Mungu alikuwa amewekeza karama za matendo ya miujiza, lakini kwa sababu ndani yao wamejawa viburi, hicho ndicho kimesababisha Mungu asiwatumie. Mungu hamtumii mtu mwenye kiburi, na anapomuona mtu yeyote ana kiburi, huyo mtu huweza kumtenga mbali, huweza kumweka mbali na huenda mbali na yeye. Kiburi ni sifa moja ambayo Bwana hawezi kutumika nayo. Mtu yeyote, iwe mwenye karama, iwe mwenye kipaji chochote, iwe mwenye cheo fulani, mwenye nafasi fulani, sikia, huwezi kutumiwa na Mungu kama una kiburi. Sasa kwa nini? Katika kitabu hiki, katika kitabu cha Danieli 5 na ule mstari wa 20, Biblia inasema, lakini alipoanza kuwa na kiburi, akawa na roho ngumu na mwenye majivuno, aliondolewa katika kiti chake cha enzi, akanyang'anywa utukufu wake. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akili yake ikafanywa kama ya wanyama, akaishi na punda mwitu, akawa anakula majani kama ng'ombe. Alinyeshwa mvua mwilini mpaka alipotambua kwamba Mungu mkuu ndiye atawalaye wafalme za wanadamu.
naye humweka mfalme yeyote amtakaye. Huyu tunamuona anayezungumziwa katika Danieli 5 mstari wa 20, tunamuona huyu alikuwa ni mjukuu wa Nebukadneza. Mfalme huyu alikuwa anaitwa Belshaza. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Belshaza. Mfalme huyu ambaye alipata kuwa na kiburi, alipata kuwa na kiburi, ambapo hicho kiburi kilikuja kwa sababu alikuwa tayari amepata nafasi ya ufalme. Alikuwa amepata nafasi ya ufalme. Huyu mfalme, huyu mjukuu kijana, ambapo alikuta nafasi ya kipekee katika ule mji ambao aliachiwa na wazee wake, akawa mfalme, akalisi kile kiti cha ufalme. Maandiko matakatifu anasema ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana, ikafika hatua huyu mfalme ambapo aliingia kwenye kile kiti, alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtawala mzuri, aliongoza utawala wake mzuri, lakini baada ya muda fulani akaona ule utukufu, akaona ile heshima, akaona ile nafasi aliyoipata ya kutawala kile kiti, akaingiwa na kiburi, na ikafikia hatua katika matakwa ya Mungu ambayo alikuwa ameyaelekeza, mipaka ya Mungu na desturi ya Mungu aliyokuwa ameiweka kipindi hicho, akachukua vyombo ambavyo ni vyombo vya Bwana, vyombo vitakatifu, akawaagiza wanajeshi wake, akawaagiza wafanyakazi wake ya kwamba leteni vyombo hivyo. Akavitwaa vile vyombo, akavitumia kufanya mambo ya kuvinywea, kufanyia starehe, akafanyia vyombo vile kuvinywea kinyume na utaratibu wa Bwana, vyombo vitakatifu vya Bwana, vyombo vilivyowekwa wakfu, akaviweka katika mfumo wa mambo ya machafuko kinyume na utaratibu wa Mungu. Alitumia nafasi yake vibaya huyu mfalme, akaona hata kumwingilia Mungu, akaona hata kufikia hatua ya kuingia kwenye sekta za Mungu, mipaka ya Mungu. Hakuheshimu utaratibu Mungu aliyouachilia kwenye maisha yake. Akaona nafasi yake ya ufalme aliyoipata, ana uwezo wa kufanya chochote. Heshima aliyokuwa akipewa na watu wake, akaona ana uwezo wa kufanya chochote kile, ana uwezo wa kuamua lolote, akaamua chochote kikatokea. Huyu mfalme akafanya vitu hivyo, lakini Mungu wa mbinguni akaja kumwadhibu, akaifanya akili yake kuwa hali ya tofauti, na ndipo akapelekwa kule jangwani, akawa anakula majani, akawa anaishi kama mnyama, akalala kule kama mnyama. Wakati alikuwa kiongozi, Mungu akakasirika, akamfundisha, akampeleka porini ili ampe adabu. Kuna wakati Mungu ukimwingilia ana uwezo wa kukufanya chochote. Hakuna awezaye kushindana na Mungu. Mungu anachukizwa na kiburi. Mungu akasema, nataka nikutengeneze kijana, ili nikurudishe kwenye kiti chako kile. Nataka nikufundishe ya kwamba wewe nafasi ulionayo nimeruhusu mimi, na kwa sababu nakupenda kijana, sitaki nikuondoe kwenye ufalme wako, sitaki ufe kumbe maskini, sitaki ufe kwenye dhambi, sitaki ufie mahala fulani, nataka nikufundishe. Na ndipo akamchukua miaka kadha, yuko ndani ya pori, anakula kama mnyama, mvua inamnyeshea, analala huko mbali, wanyama wanalala pale na yeye analala hapa. Mungu anamfundisha. Unajua, nataka nikwambie, kiburi kinaweza kukusababisha kikakuondolea nafasi ulionayo. Kiburi kinaweza kusababisha kipawa ambacho ulicho nacho Mungu asifanye kazi nacho. Nimewahi kukuambia kwamba ni vigumu sana kufanya kazi na Mungu, lakini ni rahisi kufanya kazi bila Mungu. Watu wengi wanatumia vipawa vyao, lakini ndani ya vipawa vyao hakuna Mungu. Ni makapi, wanatumia maarifa. Mungu hayuko ndani ya vipawa vyao. Mungu hayuko ndani ya maombi yao. Wanaomba kwa uzoefu wao, Wa Mungu hayuko ndani ya uimbaji wao, Mungu hatumiki nao, Mungu haimbi pamoja nao. Wamebaki kutoa sauti tu, ni kama makopo, madebe matupu yanapiga kelele, hayana nguvu ya Mungu ndani yao. Yaani uimbaji wao haufanyi kazi na Mungu, hauwabadilishi watu, kwa sababu ndani yao wameingiza kiburi. Wapo watumishi wa Mungu ambao wanajaribu kumtumikia Bwana, ni wachungaji, lakini hawafanyi kazi na Mungu kwa sababu ndani yao wana viburi. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, kwa hiyo ukitaka kutumiwa na Mungu, jitahidi uondoe kiburi. Hii ni sifa mojawapo ambayo Mungu haitaki. Ukiondoa kiburi, utafaa kuwa na sifa ya kipekee mbele za Bwana. Utatumiwa na Bwana, utatenda makubwa, utatiisha ardhi, utatiisha kila jambo utafanya, utakuwa na mamlaka. Mungu atakutumia kwa sababu hutakuwa na kiburi. Kwa hiyo ukitaka kuinuliwa kwenye huduma yako, ondoa kiburi. Mwambie Mungu afishe kiburi. Kubali maonyo, kubali kuvunjwa vunjwa, kubali kupondwa pondwa, ili uondoe kiburi. Kiburi ndicho kinazuia kutembea na Bwana, kutembea na Mungu. Kiburi hiki. Siku moja wakati nimekuja hapa kwenye mkutano katika mji huu wa Dodoma, nilikuwa natamani nikae na wazee kwa sababu wazee ni hazina. Nikamwita Askofu Mwakipesile. Ninampenda huyu mzee, ni mnyenyekevu, pamoja na kwamba yeye ni askofu, lakini anaweza kusikiliza vijana wanaotamani kumtumikia Bwana. Ndipo nikamfuata Askofu Mwakipesile, nikamuuliza swali, mzee, katika huduma yako ambayo unaweza kuifanya, umefikia hapa, umepigana na vitu vingi, nini kimekufikisha hapa? Moja ya jambo ambalo aliniambia, mwanangu, sikiliza, najua huduma yako ni kubwa, lakini nachotaka nikwambie, ondoa kiburi. Sifa ya kwanza ya kutembea na Mungu wako, ondoa kiburi. Kifanye kiburi kiwe mbali na wewe, Bwana atafanya kazi na wewe. Na mimi nimeona hili jambo pia ni la maana, limewaangusha watu wengi, limewaangusha waimbaji, limewaangusha wachungaji, limeangusha maskofu. Maskofu wanapojiita maskofu hawanyenyekei, wanatanguliza uaskofu wao. Wengine wana majina yote, wengine watumishi wanaita ni nabii na mtume na askofu na profesa, vyeo vyote ni vya kwao. Viburi nyakati za mwisho vimejaa. Wapo manabii wanatafuta sifa, wanatafuta viburi, wanatafuta nafasi, wanatafuta kujigamba, wanatafuta kusifiwa, wanatafuta kuinuka, wanajigamba badala ya kumwacha Mungu ainuliwe ndani yao. Viburi vimewajaa. Lakini askofu huyu pia akaniambia uzito ambao nataka nikushauri hata we mwenyewe, ni ushauri wa wazee wa kiroho. Unapoona Bwana amewasimamisha, wamekutana na vitu vingi, wamesema na Bwana akaniambia, mwanangu, sikiliza, ondoa kiburi. Kilichowaua wengi ni kweli, waimbaji wana kiburi. Wanapoinuka na wimbo mmoja wanakuwa na viburi kwa wachungaji wao. Wanapoinuka na nyimbo mbili, albamu mbili, hawamtumiki tena Bwana, wanaanza kuona viburi, hawataki kuonywa, hawataki kuinuliwa. Wanapofanya wachungaji, wanapoanza kuombea watu, wanakuwa na viburi. Viburi vimesababisha huduma ichanganyikiwe, iharibike. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Katika sifa ya pili, tamaa ya mwili. Sifa ya pili, usiwe na tamaa ya mwili. Kama unataka kutumiwa na Mungu, lazima uwe na sifa hii ndani yako, ili Mungu afanye kazi na wewe, akutumie. Tupilia mbali tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili imeweza kuwafanya watu wengi waondokewe na Roho wa Mungu, wasitumiwe na Mungu. Tamaa ya mwili walipoiendekeza kwenye maisha yao, tamaa ya mwili imefyonza huduma, imeharibu huduma. Tamaa ya mwili ni mbaya, imeharibu maaskofu. Tamaa ya mwili imeharibu wachungaji. Tamaa ya mwili imeondokana na waimbaji. Tamaa ya mwili imeharibu huduma za waimbaji, imeharibu huduma za waombaji. Tamaa ya mwili. Ukitaka kutumiwa na Mungu, sifa ya pili nataka nikwambie, lazima uishinde tamaa ya mwili. Sikiliza katika Wagalatia 6 mstari wa 8, Sikiliza, Biblia inasema mtu apandaye katika tamaa za mwili atavuna kutoka katika mwili uharibifu, lakini yeye apandaye katika Roho atavuna kutoka katika Roho uzima wa milele. Ninarudia, mtu apandaye katika tamaa za mwili atavuna kutoka katika mwili uharibifu, lakini yeye apandaye katika Roho atavuna katika Roho uzima wa milele. Maana yake ukifuata tamaa za mwili, Biblia inatuambia yeyote anayefuata tamaa za mwili, mavuno atakayopata ni magonjwa, mavuno atakayopata ni maradhi, matatizo, mahofu, atapata majeraha ya ulimwengu huu, atapata mateso, atavuna mabaraa, atakufa kifo kibaya, atavuna uharibifu, atapotea milele, atapoteza ufalme, atapoteza nguvu. Atakayefuata tamaa za mwili atampoteza Mungu wake, atapoteza Roho Mtakatifu, atapoteza ulinzi wa Mungu, atapoteza connection na Mungu. Mungu hatokaa naye, atajitenga naye, atakuwa mbali na nafasi hiyo itachukuliwa na shetani. Roho atakaye ingia ndani yake ataingia roho wa shetani. Maana yake shetani anafanya kazi katika mwili, na yeyote atakayeendekeza katika tamaa za mwili hawezi kutumiwa na Mungu. Anasema mtu yeyote atakayefuata tamaa za mwili atavuna uharibifu. Neno la Bwana linatuambia ukitaka kutembea na Bwana mahala popote ulipo, lazima uelewe, lazima uikimbie tamaa ya mwili. Ipinge tamaa ya mwili, japokuwa sio jambo jepesi katika ulimwengu, lakini Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Tunaweza kuishinda tamaa ya mwili kwa kumtegemea yeye kwa njia ya maombi. Tamaa ya mwili ataifisha, ataiondoa, na tutatembea tukiwa tunategemea kutembea katika Roho, maana neno linasema atakayetembea katika Roho huyo atavuna mambo ya rohoni, uzima wa milele. Huyo atatembea na Bwana, huyo atatembea na Roho Mtakatifu, huyo atatenda mambo makubwa, huyo atasema ya kwamba mlima toka hapo, utaondoka. Atakemea magonjwa yataondoka. Atafanya mambo makubwa, atafanya miujiza, atapanda kwenye ofisi zake, atainuliwa kwenye ofisi yake, atainuliwa kwenye biashara, atainuliwa kwa watoto wake, atapata uzao mzuri, atakuwa na ulinzi, atakuwa mtawala, atakuwa mtu maarufu, atadumu na kudumu. Maana katika kutembea ndani ya Roho kuna nguvu katika Bwana. Kutembea na katika Roho, kuto kutembea katika mwili, kuna nguvu katika kuinuliwa kwa Bwana. Unapotembea katika Roho, maana yake utafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukitembea katika tamaa za mwili, ukiishi katika tamaa za mwili, maana yake Roho wa Mungu hatotembea na wewe. Na Mungu akiona ya kwamba umeingia katika tamaa za mwili, umeendekeza tamaa za mwili, unafuata tamaa za mwili, maana yake Bwana ataondoka nawe, ataondoka kwako. Roho wa Bwana atajiondoa. Hivyo basi tembea katika Roho, ishi katika Roho, usifate tamaa za mwili. Ukitaka kutumiwa na Bwana, toka katika tamaa za mwili, toka, sishinde. Mwambie Bwana aufishe mwili, mwambie Bwana akuondolee tamaa za mwili. Na hiyo ndio sifa ya pili ya kutembea na Mungu, ya kutumiwa na Mungu. Utafanya makubwa ukiishinda tamaa ya mwili. Utafanya makubwa yasiyowezekana. Utakuwa mkubwa hata kama hujasoma. Wengine hapa hatukusoma, hatukuingia darasani, hatukuwa chochote, hatukuwa watu wa kuhesabiwa ya kwamba tutakuwa hapa, tutaonekana kama wasomi. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa rehema na huruma zake, ametuhurumia hata sisi kwa sababu tumeukimbilia msalaba. Ukitaka kubadilika ndugu yangu, kimbilia msalaba na ukimbie tamaa ya mwili. Ukiacha tamaa ya mwili, Bwana atakuwa rafiki yako na yeye atafanya makubwa.
Haijalishi hujasoma, haijalishi wewe unaonekana unaenda kuharibikiwa, lakini ukijikomboa leo ukampokea Yesu mahali ulipo, ukawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikutangazie Bwana atatembea na wewe na atafanya mambo makubwa, atatenda miujiza kwenye familia yako, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatakuwa ya imani. Hakuna kitu cha kuogopa kwenye maisha yako, kwa maana hautatembea katika matakwa ya mwili, utatembea katika roho, na wanaotembea katika roho wanafanana na simba, ni majasiri wasiogopa chochote, hawaogopi majaribu. Hao ndio watakaoweza kulisti ufalme wa mbinguni, na hao ndio wataitiisha dunia, watatawala dunia, watakuwa na nguvu katika ulimwengu huu. Maana vita vyetu sio vya damu wala nyama, hatutembei kushindana katika mwili, bali tunapigana katika roho. Tunapotembea katika roho na kutokutembea katika mwili, ndipo tunapata ushindi. Rafiki yangu, ukitaka usimame na utumike na Bwana, ufanye mambo makubwa, uhubiri mataifa kwa mataifa. Kama wewe ni mchungaji, uhubiri injili ya kweli yenye kuwavuta watu. Kaa katika roho, tembea katika roho, ondoka katika mwili, na Bwana atafanya kazi na wewe. Bwana akusaidie. Hiyo ni sifa ya pili ya kutumiwa na Bwana na kutenda mambo makubwa, kubadilisha mazingira, kubadilisha majira. Hata kama ulikuwa umeambiwa utakufa, daktari anasema utakufa, daktari anasema ulikuwa hutapona. Sikia, tumetamkiwa na madaktari, lakini sisi tunayemwamini Yesu Kristo hatukuweza kusikiliza maneno ya madaktari katika nchi, mataifa tofauti tofauti. Kuanzia hapa Tanzania nilitamkiwa maneno ya madaktari kule kwamba sitapona, sitasurvive ndani ya miezi 5 au miaka 2 3, kwa jinsi nilivyoumia nitakufa. Lakini kwamba mwenye sauti ya mwisho, tunaamini tunapotembea katika roho, majira yanabadilishwa, maneno yanabadilishwa, ubao unabadilika, maana tunatenda mambo makubwa tunapokuwa katika roho. Tunabadilishwa historia zetu, tunabadilishwa maneno yaliyotupwa kwetu kwa kutembea katika roho na si katika mwili. Hiyo ni sifa ya pili. Naenda sifa ya tatu, nataka nikusaidie. Sifa ya tatu, ili utumiwe na Mungu, fanya miujiza. Tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa katika maisha ya watumishi, watu katika ulimwengu wanaosema mpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, kinachowafanya wasitumiwe na Mungu, kinachowafanya Mungu asifanye kazi kwa maisha yao, imani zao zisipande, maisha yao yasibadilike, maisha yao ya wokovu yasiendelee kwenda mbele, ni kwa sababu wameacha vingine, lakini mioyo yao ina tamaa ya pesa. Wapo watu katika kizazi cha leo, mioyo yao imejaa tamaa ya pesa. Pesa imekuwa kipaumbele katika maisha yao. Wapo wachungaji ambao Roho wa Mungu amehama kwenye maisha yao, ni kwa sababu ndani yao wametanguliza pesa kuliko kumtanguliza Bwana aliyewatuma katika kazi zao. Wapo watu wanaotamani kutembea na Bwana, lakini mioyo yao Bwana akitazama imejaa tamaa ya pesa. Hata wanapofika katika ibada zao, wanafanya ibada kwa mazoea, wanatanguliza pesa, wanatafuta vitu mbalimbali ili kusudi tu waweze kutafuta pesa ndani ya ibada. Hawamtangulizi Bwana, hawamhubiri Bwana kwa sababu wametanguliza pesa. Tamaa ya pesa ni mbaya. Tamaa hii inafanya Bwana asifanye kazi na wewe. Tamaa ya pesa inafanya usifanye kazi na Bwana. Bwana ajitenge na wewe. Roho wa Bwana asifanye kazi na wewe. Roho wa Bwana anyamaze, kwa sababu ndani yako kuna tamaa ya pesa. Sikiliza, tamaa ya pesa usiwe nayo. Katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, Biblia inasema, maana kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Tamaa ya fedha imewafanya, maandiko matakatifu, imewafanya wengine watangetange mbali na imani na kuteseka kwa huzuni nyingi. Mawaidha ya Paulo, sikiliza nikwambie, haya yalikuwa ni mawaidha ya Paulo, ambapo maandiko matakatifu yanaelezea. Hebu nisikilize vizuri. Lakini wewe mtu wa Mungu, epuka haya yote, tafuta kupata haki, utauwa, imani, upendo, subira, upole. Pigana ile vita njema ya imani, shikilia.
Shikilia uzima wa milele ulioitiwa ulipokiri lile ungamo lako jema mbele ya mashahidi wengi. Ninarudia tena mstari wa kwanza, maana kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Tamaa ya fedha imewafanya wengine watangetange mbali na imani na kuteseka na huzuni. Unapomaliza katika sifa ya tatu, nataka nikwambie usije ukamkosa Mungu kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ndani ya maisha yako, huduma yako Mungu amekupa. Ndani ya maisha yako, biashara yako Mungu amekupa. Ndani ya maisha yako, ofisini Mungu amekupa cheo. Ndani ya utawala wako kwenye nchi Mungu amekupa nafasi. Wewe ni mbunge, wewe ni balozi, wewe ni mwenyekiti, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mhasibu, wewe ni kiongozi mara fulani, wewe ni kiongozi wa familia, wewe ni mtu fulani fulani. Umepewa zamana. Nafasi ulionayo isije ikakuponza tamaa ya pesa. Hiyo ndio itaondoa nafasi yako, hiyo ndio itafanya maisha yako ya dumaa. Utafanya kila kazi, lakini moyo wako hautapata kuchanua, matunda yako utayaona, kwa sababu ndani yako umezuia kuinuka kwako, kwa sababu ndani yako moyo wako unapenda pesa. Unapopenda pesa ni shina la uovu, maana ndio mzizi wa uovu, chanzo cha uovu wote ni kupenda pesa. Maana pesa inapokuwa inatawala maisha yako, inaleta vitu vingi, inaleta rushwa, inaleta mabara. Pesa ikiingia ndani yako ikatawala, itaharibu uwepo, itaharibu kila kitu. Rafiki yangu, wapo leo wachungaji wengi ambao Mungu alikuwa amepanda nguvu ndani ya maisha yao, lakini leo Bwana hayuko ndani yao tena. Wanatumika kiwa makapi, wanatumika kwa uzoefu, na nafasi hizo shetani amekuja kutumika nao. Na watu wengi wanapoona hivyo wanadhani ya kwamba Mungu anafanya kazi nao. Shetani amechukua nafasi baada ya kuona Mungu ametoka ndani yao. Kwa maana Mungu hakai na mtu mwenye tamaa ya pesa. Mungu hatumiki na mtu mwenye tamaa ya pesa. Mungu hazungumzi na mtu mwenye tamaa ya pesa. Mungu hazungumzi na mwimbaji. Mwimbaji hatumiki na mwimbaji mwenye tamaa ya pesa, mwenye kiburi cha kutamani pesa, mwenye vitu mbalimbali ndani ya moyo wake anatamani pesa, ameweka pesa mbele kuliko chochote. Nataka nikwambie jambo hili. Wapo waimbaji ambao Mungu aliwainua kwa kuangalia kwanza, akawapa nyimbo moja, zikavuma nyimbo zao, lakini nyimbo zao zilipovuma wakawa na tamaa ya pesa. Hakuna kwenda mahala, lazima wamepanga bajeti za kutosha, wamepanga hoteli za kutosha, wamepanga hoteli za kulala. Anakuambia mchungaji, siwezi kulala hapo. Anakuambia mchungaji, hiyo chakula siwezi kula, na hana vigezo vyote vya kidaktari kama sie. Anakuambia mchungaji, hiki chakula sikiwezi, silagi hicho chakula. Kumbe hata nyumbani kwake hajawahi kula chakula hicho, hajawahi kulala hata hiyo hoteli. Nyumbani kwake ni shida, ila ni kwa sababu ya tamaa. Tamaa ya pesa iko mbele, tamaa ya pesa, tamaa ya pesa. Anakuwa anaweka pesa mbele, anaweka vitu vya thamani mbele, anaweka pesa mbele. Huyu mwimbaji, tamaa ya pesa mbele. Wapo wachungaji wengi leo, badala ya kutumika na Mungu, wameweka pesa mbele kuwa ndio Mungu wao. Yaani ili kusudi wakuombee, wanakuambia toa shilingi 1,000, wanakuambia toa 100,000, wanakuambia toa 80,000 ili upate kuponywa magonjwa yako. Panda sadaka hii ili kusudi uinuliwe kwenye maisha yako. Toa sadaka hii ili kusudi, leta hela nikuombee. Watu wana shida mbalimbali, wanaenda kwenye makanisa ya leo, wanafika pale wanauziwa maji, wanauziwa maji kwanza ndipo uponyaji uje. Nataka nikwambie wachungaji kama hao, hata kama utaona kuna muujiza umetendeka kwenye maisha yako baada ya kutoa pesa, nataka nikwambie huo muujiza hautokani na Bwana, unatoka kwa shetani. Maana shetani ana uwezo wa kuigiza muujiza feki ambao utakukamata kukutengeneza hapo kae mpaka siku ya parapanda, ili ukizania kwamba uko katika njia sahihi, kwa njia ya muujiza feki amekutuliza hapo, ameyatuliza magonjwa, ameyatuliza mapepo, lakini cha ajabu parapanda ikilia hautauona uzima wa milele. Umeingia kwenye mtego wa shetani. Usikubali kuombewa kwa kutoa pesa, maana utakapoombewa kwa kutoa pesa uko kwenye fungamanisho la shetani ambalo yeye ndiyo chanzo chake. Anatumia pesa, anatumia pesa. Ukiombwa pesa na mchungaji, usitoe pesa. Baba anasema mmepewa bure, toeni bure. Wachungaji leo wana nabii wengi, mitume na wainjilisti na wahubiri wengi, wanasema ili uinuliwe toa hela fulani.
Bwana ameniambia toa hela. Hakuna injili kama hiyo. Hilo ni shina la kupenda pesa. Na ukiona mtu kama huyo anakuambia ili kusudi upate uponyaji, nunua haya mafuta ya upako, maana yake yeye anatumia mafuta kama chambo cha kwamba mafuta yalitumika au maji yalitumika au vitambaa vilitumika, lakini lugha tu ameitumia. Lakini anachotaka kufanya biashara, anataka pesa kupitia yale mafuta, na hakuzii mafuta kwa bei ndogo, anakuzia bei kubwa, 200,000, ili aje akuguse, ili akuguse akuwekee mikono ili ubarikiwe. Anakuambia mtu akitaka kugusa mikono yangu, mwenye 50,000, mwenye 100,000, mwenye 200,000 nitamgusa, lakini watu ambao hawana zile pesa siwezi kuwagusa. Hii inasikitisha. Walo manabii na wachungaji wa leo wanasema kugusa mkono wa mtumishi, kugusa mkono wa nabii fulani, ili kusudi nikuguse mwenye 50,000. Watu wananyanyuka kwenda kugusa mkono wa nabii kwa shilingi 50,000. Hii ni hatari ya nyakati za mwisho. Shina la kupenda pesa ni shina linalowapeleka watu wengi, shina ambalo limemkimbiza Mungu ndani ya maisha yao. Watu wanafanya kazi kwa akili zao, sio hawafanya kazi na Mungu. Sifa hizi tatu ni sifa zenye msingi ili kufanya mambo makubwa, ili kutumiwa na Mungu. Hizi ndio sifa zinakufaa. Sasa basi, tumika na Mungu wako katika hayo. Tamani hizi sifa ziingie ndani yako, tamani hizi sifa zikae ndani yako, zizuie hizo nguvu zisikuwataki. Shina la kupenda pesa nalo ni hatari katika ulimwengu wa leo. Imefukuza huduma za watu wengi zisichanue, imefukuza uimbaji usiinuke. Nikutakie neema, nikutakie baraka, uweze kusimama ili utumiwe na Mungu katika sifa hizo tatu. Lakini jambo la mwisho, nipende kukualika wewe ambaye umenitazama, kumbuka ya kwamba kwenye huduma hii bado tunahitaji mkono wako ili kuiendesha huduma. Nimekwambia bado nina mahubiri, kuchangia Biblia, kuchangia vitabu, kuchangia hii huduma, kwa huduma ya kuchangia kuifanya hii kazi, kwa sababu sisi tunatumika, tunakutana na watu wenye shida, tunakutana na watu wenye shida za kusaidia kimwili, tumekutana na watu wa kusaidia kiroho, na bado tuna utumishi. Tunaomba sana mkono wako uweze kushikamana pamoja nasi katika jina la Baba. Tumia namba hizo na Bwana atakubariki na Bwana atakuinua. Ukishikamana katika huduma hii, Bwana atakuinua. Ninatamka neema juu yako. Nataka nikuombe kila ambaye utakayefanya hilo jambo la kusimama katika huduma hii kwa njia ya machangizo haya ya kuifanya huduma hii iendelee. Funika macho yako nipate kuomba. Mfalme wa wafalme, asante kwa msikilizaji, asante kwa mtazamaji anaenda kubadilika ili akatumiwe na wewe. Neno lako limefika kwake na sasa umesema naye, unahitaji kumuinua na kumgeuza maisha yake. Baba, enenda kafanye kazi ndani ya maisha yake, mtumie kama jinsi upendavyo, kwa maana yuko tayari sasa kukutumikia. Na katika hili analolikusudia kwa ajili ya kushikamana na hii huduma, atakapotamani kushikamana kutumika na wewe katika huduma hii ya kuisafirisha Injili katika namba hizo za simu, Baba, sema naye zaidi, patie nguvu za kukutumikia kungali yuko hai, kungali wewe hujarejea, patie nguvu hizo. Na anapopanda sadaka hiyo, na anapotoa sadaka hii, na anapoungana na wewe kwa ajili ya kukutumikia kupitia changizo hili ambalo linaendelea kila siku katika mahubiri na huduma kwa watu wengine tunaonunulia Biblia na vitu mbalimbali. Baba, naomba ukambariki mama huyu, bariki kijana, bariki mchungaji huyu, bariki ndugu huyu katika jina la Yesu. Usimpungukie, kila atakayetoa uwe pamoja naye katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.